Assalamu alaikum ndugu mja rafiki. Naam, katika makala ya leo naomba hasa nifanye kuangazia kuhusu matokeo ya mitihani iliyotolewa juzi, na pia pakawa na midahalo katika mitandao mbalimbali kuhusu yale matokeo, na hata wale wanafunzi wakaekwa katika viwango. Kuna wale ambao walionewa fahari wakapigiwa makofi na kushangiliwa na hata wakabebwa juu juu kwenye vyombo vya habari tukaona picha zao, na kuna wale ambao hata matokeo yale yalipotangazwa walijificha wakakonda na familia na ila zao zikawaona kama kero na aibu. Hasa leo naomba niangazie kwamba kwa hawa wanafunzi wote wawili, wale waliopata alama nzuri na wale hasa ambao walionewa au kuonekana kana kwamba wamefeli. Mitihani ipo bado. Kuna mtihani mlioufanya pale darasani na kuna mtihani wa maisha ambao sasa wewe kama ni mtoto wa kiume au ni mtoto wa kike unaanza kukabiliana nao moja kwa moja. Na itakuwa vibaya sana au jambo la kuhuzunisha kwamba umefeli katika mtihani wa darasani na bado ufeli katika mtihani wa maisha. Kwako wewe mwanafunzi uliofanya bora ukapigiwa upato na hata kuonewa fahari, I say hiyo isiwe ni sababu ya kukufanya kwamba uketi kitako na kufikiria kwamba mambo yatanoga tu baadaye kwa sababu ulipata alama ya A au ya B. Hapana jamani. Ndio sasa mkoko umealika maua. Ndio sasa safari imeanza jamani, ya wewe kama mtoto wa kiume kuhakikisha kwamba familia yako ya siku za usoni, wanao wana mahitaji ya kimsingi. Kuna bills zipo nyingi tu za kulipia, kodi kila wakati, karo ipo ya kulipia, vyakula, umeme na kila kitu kipo. Kwa hivyo baada ya kuupita ule mtihani wa darasani, una nafasi ya mtihani mwingine. Wewe ulioonekana umefeli, ni wakati mwingine sasa wa kuonyesha ulimwengu kwamba japo ulifeli katika mtihani wa darasa, mtihani muhimu zaidi wa maisha unaupasi. Na wewe uliofanikiwa katika ule mtihani, jamani, ni nafasi nyingine ya wewe tena kujituma kiume au kikike kama kipo, ili ufanye kufaulu katika mtihani wa maisha. Basi kauli yangu ya leo ni kwamba mtihani si wa darasa tu. Mtihani bora na muhimu zaidi ni mtihani wa maisha. Na hiyo ndo kauli ninayokuacha nayo leo na busara ninayotaka ikuelekeze maishani.